Karibu Tuzo Online.
Toa gambe, weka gambe. Tunasema kanyaga twende mwana wane klabu bingwa. Sisi sasa hivi malengo sio ligi kuu. Huko kwenye ligi kuu kama tulivyokueleza, yani kwenye ligi kuu tunacheza kwa sababu tutafanyaje, kwa sababu nchi ya kwetu. Lakini ilikuwa inatakiwa sasa hivi twende tukacheza na Arsenal, Manchester kule, Arsenal, Liverpool. Hiyo ndo hadhi ya Yanga. Kwa sababu unaona jinsi gani kwamba kocha Nabi anakusoma kwanza, we mpinzani unakujaje kujaje? Kwanza unacheza na nani? Unacheza na bingwa. Ngoja cheza kibingwa bingwa. Unaona tumemwacha dakika 45 za mwanzo akarukaruka akasema ah, kumbe na muini baba, kumbe nilikuwa namsikilizia kwamba bwana mdogo anakujaje kujaje. Kaingia ndani, nimemfuma paka, nimempiga kipigo cha paka kanywa maziwa ya mtoto.
Mimi nilikuwa nataka kufahamu kipindi cha kwanza ulikuwa una hali gani baada ya kuwa kwa Nunge bin Nunge?
Mimi nilijua huyu mzurulaji aliyokuja kuliona jiji la Masamia lazima afe tu. Huyu mzurulaji kaja kuliona jiji la Samia, kwaona mimi nimemkaribisha kwa sababu yeye alikuwa mgeni, mimi amenikaribisha. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba mimi nilikuwa na uhakika siku ya leo anakufa. Unaona kipindi cha kwanza nimempiga goli tatu zimekataliwa. Sasa tunafuta tatu tunaleta nne za kwetu. Sisi kama Yanga tumempiga goli 7 za Yanga 7 za Kafu 4. Unaona bana? Hey, umenisikia sijui umenielewa? Tumempiga goli tatu zimekataliwa, tukampiga 4, tukawauliza Kafu hapo je, akamwambia blaza hapo sawa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba klabu bingwa sio sasa hivi ni hatua moja mbele, sasa hivi ni hatua 12 mbele kama jeshi vile. Hey, sasa hivi hatua 12 mbele.
Kitendo cha Fiston Kalala Mayele kuendelea kutetema katika klabu ya soka Yanga Afrika, na hii ni michuano mikubwa barani Afrika, unamuona wapi Fiston Mayele? Huenda akachukua kiatu cha mfungaji bora.
Kwanza naomba sasa hivi tunapocheza mechi za kimataifa na washauri Kafu wanatembea na fuko la mpira, kwa sababu sasa hivi kila anavyoingia Mayele lazima aondoke na mpira. Tunaona kashafilisi Kafu mpira wa kwanza huo. Sasa siku ya Jumamosi huyu mgeni alionikaribisha mimi, unaona nimemlamba Mayele kaondoka na mpira. Sasa mzunguko utakaofuata mimi ndo mwenyeji, ataondoka na mipira miwili. Kafu anafilisika mwaka huu, wanafilisika Kafu.
Mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikujuze.
Tunakubali mzee Utopolo.
Mtani wako Simba Sports Club huko Malawi ameshinda goli 2-0, na hiyo ni sawa sana kutangaza kifo tu.
Tunakubali.
Kwanza yule sio Simba wala yule ni Simbilisi. Kwanza tuongei na chama cha mikopo Tanzania. Wewe unaongea na SACCOS. Wewe ukiangalia kocha mwenyewe. Bwana angalia. Ukitaka kujua ni kile ni chama sako cha mikopo Tanzania, lipa bila riba. Wamemkopa Mgunda kule. Mwisho siku riba huyo Mgunda mwenyewe wamemleta, kumbe cheti hana, ana cheti cha kusafirishia nani? Cha kusafirisha magari. Mwisho siku kaja mleta kule. Haya, walipoona haitoshi, wamemchukua yule kocha nani yule? Wa Simba Queens, naye amempeleka kule, naye hana cheti. Baba, masharti na vigezo waliotoa wale Kosti wanasema Mgunda kata anatoka pale Kosti alikuwa na kilo 200. Sasa kule Kafa ashasema kapungua kilo 50, kwa na 150. Kwa muda si mrefu msisikie Simbilisi kapelekwa kwenye mahakama ya hadhi na makocha kwamba kocha wa watu katoka Kosti ana kilo 200 karudi na kilo 45. Sasa je, bwana salamu hizo.
Nataka tumalize na hili hapa, nataka tumalize na hili. Patrick Phiri amepiga bao lakini Fiston Mayele anazidi kutetema kila mechi. Phiri anatupia kamba, hamumuogopi Simba chama cha
Huyo Pili, sijui Pili unamtamka wewe.
Phiri.
Huyo Pili, Pili unatamka wewe, umeweka hechi, ukitoa hechi na baki Pili. Kwa sasa muulize huyo Pili, huyo Pilipili. Tarehe 13 alikuwa uwanjani, alikuwepo uwanjani au alikuwa hayupo? Na kama uamini, subiri mechi ya tarehe 10, tarehe 23 ya mwezi wa 10 11, alafu huyo Pili wao watuletee na tunamgaragaza mwaka huu. Nataka tutangaze ubingwa pamoja na pointi za Simbilisi.
Kaka.
Sasa
Uogopi kaka?
nani?
Uogopi?
Nani?
Uogopi?
Niogope nini?
Ah, kaka.
Jamani.
Nyama.
Kwenye ligi iliyopita,
Mnyama mbuzi.
kwenye msimu uliopita kwenye ngao ya jamii nimemkanda, kwenye ligi kuu nikamsamea mechi zote mbili, tukaja kwenye nusu fainali nimemgaragaza pale Mwanza.
Ongea mtoto. Ongea. Ongea. Ongea.
Wewe uogopi Pep Mgunda, Pep Guardiola klabu ya soka Arsenal?
Haya, msimu ngoja, msimu huu unaona ngao ya jamii tu
Huyo nani?
Guardiola.
Huyo nani?
nimemgaragaza.
Huyo nani?
Guardiola.
Ana lolote.
Alikufungia mechi ya kocha unaikumbuka?
Basi kwa Yanga hii, kwa Yanga hii Simba
Bwana, mwenzake walimpa masharti achukue ngao ya jamii, achukue ligi kuu, achukue FA.
Coast unaikumbuka?
Kakosa ngao tu, wamempiga makofi kakimbia. Kwa hiyo huyo Mgunda na yeye akipigwa na wale wanani wale wajelajela, biashara naisha isha, kama nilivyokueleza alikuwa na kilo 200, sasa hivi imebaki 150. Hamna kitu kama uamini. Wacha toke kuzurura pale, tuje tukutane naye hapa hata mwezi wa 10 mbali, natakata kesho mimi nimshughulikie. Yule kabaki similisi, hana maajabu yoyote. Mlete sasa hivi Mgunda nani? Mlete sasa hivi nimshughulikie. Kwani ngoja ngoja. Wewe unapotamka kwamba mambo ya Mgunda, kwani kwenye mechi ya Kosi pale Arusha huyo Mgunda hilo shamba hakuwepo pale?
Lakini ulikuwa unafanya kazi kubwa ya kuchomoa.
Mbona nimemgaragaza? Kwanza msimu uliopita.
Walikuwa wakichomeka wao wanachomoa.
Ngoja. Msimu uliopita kanikabidhi nani FA, kanigia pointi 6 ndani ya Mgunda.
Amini.
Juzi tena kanikabidhi pointi 3. Si ndio huyo Mgunda? Sasa kama amini, waambie waahirishe kwa tuje tukutane naye hapa.
Nani?
Kama uamini, mwambie ahairishe, mwambie tuje tukutane naye hapa kama tunaweza kumgaragaza hapa.
Mzee Utopolo, mzee Utopolo, mzee Utopolo. Hata leo leo, hata leo leo, hata leo leo tupangiwe.
Hamna mpira mle. Mpira uko.
Kusema watue sasa hivi saa 12 na wao wameshinda goli 2 na nyinyi mmeshinda goli
Mimi nimeshinda elimu ya juu form 4, yeye kashinda tujibi wapi na wapi?
Elimu ya watu wazima hiyo.
Wamemiliki mpira vizuri. Kwa sisi watazamaji tumepata burudani nzuri sana, lakini nilitarajia wangefunga magoli mengi kwa sababu tulikuwa na umiliki mkubwa sana. Lakini nao sio wapinzani wabovu, ni wazuri sana. Ni wapinzani ambao wanatisha, wamezidiwa tu, lakini laiti kama wangekutana na timu fulani hivi ambayo mnaijua ina matatizo sasa hivi, wangefungwa, naamini kabisa. Sina, nafikiri mmenielewa. Kuna timu fulani ina matatizo matatizo hivi, wangekumbana nayo hao jamaa wangeweza kuwafunga.
Kwa unavyoiona Yanga, unaitabiria kwamba itafika katika hatua gani?
No, to be honest, yani wacha tuzungumze kikweli. Young Africans wako vizuri sana, wako vizuri sana kwenye kila idara. Wanachotakiwa ni ule uharaka wa kupata matokeo. Wasicheze sana na mpira. Wanaonekana kucheza sana na jukwaa kutufurahisha sisi. Ni jambo jema, lakini katika mashindano kama haya magoli ni kitu muhimu sana.
Goli 3 kwa Fiston Kalala Mayele, unamuona kwenda kutetea kiatu cha
Mzee, unaona wazi kabisa wewe unamsema tena huyo mtu mwingine ni level nyingine kabisa. Yaani tafuta mchezaji wa kusema, lakini sio Kalala Mayele. Mayele ni mtu mwingine kabisa inapokuja mpira wa Tanzania, na sasa anakwenda kuonyesha mpira wa Afrika. Ni kiumbe mwingine, si kiumbe wa sayari hii. Wewe mwacheni hivyo hivyo, tafuteni mtu mwingine wa kumwongea.
Shukrani sana.